Vipi Tanzania, na wakati mwingine tena nawakaribisha kwenye kipindi kizuri kabisa cha kuelimishana jinsi ya kuweza kusoma na kufaulu. Na kama bado hujasubscribe, tafadhali na kuomba subscribe hapo chini, share, comment ili na wengine waweze kufurahia pamoja na sisi. Leo nimewaletea mada ambayo inasema jinsi ambavyo unaweza kujibu mtihani wako ama kuandika mtihani wako ukiwa kwenye chumba cha mtihani. Kabla hatujaendelea, acha nikupe stori fupi. Mimi hapo mwanzo nilikuwa nikiingia kwenye chumba cha mtihani ni kama nimeingia jehanamu. Yaani moyo unaenda mbio, ninakuwa ninaoga, ninakuwa nina mashaka, ninaogopa, natetemeka, hadi vitu vyote nilivyosoma vinapotea ghafla. Ninajibu tu, hata sijui ninachojibu ni nini. Kwa hiyo nikaja nikagundua vitu ambavyo vinaweza kumfanya mtu akatoka kwenye hiyo hali, kamleta kwenye hali iliyo sahihi. Kwa hiyo acha leo nikuelezee vitu 7 ambavyo mimi hunisaidia sana. Kama mimi vimenisaidia, naamini hata wewe vitakusaidia pia. Kitu cha kwanza, kabla haujaingia kwenye chumba cha mtihani, kuwa na vitendea kazi. Vitendea kazi hivyo ni vipi? Kuwa na kalamu. Kuwa na kalamu. Kuwa na kalamu zaidi ya moja. Kuwa na kalamu moja, mbili, lakini usiingie kwenye chumba cha mtihani na kalamu moja. Hiyo kalamu moja inaweza ikakwama isiandike tena. Kuwa na penseli. Kuwa pia na rula. Kuwa pia na kichongeo. Unaweza ukawa pia na hii kalamu ya rangi. Pia ukawa na kifutio. Pia ukawa na hii kifutio ambacho kinakuwaga na majimaji meupe. Unaweza ukawa nacho kama ukihitaji. Kwa nini nasema mtu awe na vitendea kazi? Kwa mfano, umeingia na vitendea kazi nusu. Pengine hauna penseli, hauna kichongeo, hauna kifutio. Unavihitaji hivyo vitu. Unashindwa vipate, unajaribu kuomba wenzako, wenzako wako bize. Kuna mwingine unaweza ukamwambia kalamu yangu haiandiki nisaidie. Hii anajipinda kabisa tena kwenye dawati lake, hata kuangalie. Yaani kuna wengine wana roho ngumu, utafikiria sijui wameumbwa dunia ngapi. Tena nikwambia anajikunja kabisa kama vile hasikii. Lakini ukiwa na vitu vyako hautakuwa na muda wa kuomba, hautakuwa nao. Na ukiwa na ule tabia, mwingine anaweza akasema sawa atakupatia, lakini bado anatumia. Kwa mfano ana penseli, kuna swali umeambiwa mchore, wewe hauna penseli, mwenzako anayo, anakuambia subiria, wacha nimalize nitakupatia. Sasa wakati wewe unasubiria hii penseli, muda unaenda, muda unaenda. Unashtukia mwalimu amesema kalamu chini, wewe haujamaliza maswali yako.